Tutaanza na Mheshimiwa Profesa Jumanne Maghembe, atafuatiwa na Mheshimiwa Richard Mganga Ndassa. Mheshimiwa Janet Mbene ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kunipa nafasi ya awali kabisa kuchangia hoja ambayo iko mezani. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza ningependa sana niwapongeze Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, nimpongeze naibu wake na timu yote ya katibu mkuu kwa kazi nzuri ambayo wamefanya. Inaonyesha wazi kabisa kwamba katika bajeti ya mwaka huu wamesikiliza sana na kuyaleta yale mambo ambayo tuliyapendekeza katika bajeti ile ya mwaka jana. Kwa hivi tunawapongeza sana kwa kuwa wasikivu na kuleta mapendekezo ambayo na sisi tunaweza kuongeza nyama ili mapendekezo haya yaweze kuwa mazuri zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, imefurahisha sana kwamba Mheshimiwa Waziri ameshughulikia zile kero ambazo ni ndogo ndogo na zinawasumbua sana wawekezaji. Kero zile ambazo zimewekwa na TBS, TFDA, OSHA, EWURA, Sumatra na wengine. Hizi tunawapongeza sana kwa kuziondoa, lakini ninafikiri kwamba mungekwenda mbele zaidi. Uchumi wetu unategemea sana usafirishaji, na hasa usafirishaji wa nchi ambazo zinatuzunguka. Moja ya kero kubwa sana ya watu ambao wanasafirisha bidhaa zao kupitia nchini kwetu na wafanyabiashara walioko kando kando ya nchi kama Mwanza, Kigoma na kadhalika, ni kusimamishwa barabarani muda mrefu kabisa na polisi. Polisi wanakuwa ni kisumbufu kikubwa sana, na nilikuwa namsikiliza hapa Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani akitoa amri. Ningependa utoe amri kwamba watu walio na mizigo yao wakishakaguliwa mara moja, wakakaguliwa mahali pengine mara ya pili, waachwe waende nyumbani. Wanyarwanda wanachagua kutoka Kigali kwenda Mombasa kuchukua bidhaa zao kwa safari ya kilomita 7,200 round trip, badala ya kuja kutoka Kigali kuja Dar es Salaam ambayo round trip ni 3,200, kwa sababu tu magari yanayokwenda round trip ya 7,600 yanakwenda na kurudi mapema zaidi ya yale ambayo yanapitia Tanzania. Kwa hivi tuchukue hatua kali kabisa, tuhakikishe kwamba mapolisi hawatuharibii biashara ya nchi yetu. Vile vile Mheshimiwa Naibu wa Spika, ningependa tuchukue hatua ambazo zitatusaidia katika bajeti ambazo zinakuja. Moja ya hatua hizo ni kuweka msisitizo sana kwenye kilimo, na kilimo kimetajwa na ripoti zote za kamati ambazo zimewasilishwa hapo. Nitatoa mfano mmoja tu. Katika nchi yetu tuna maeneo ya umwagiliaji ya hekta 485,000, 485,000 hekta za umwagiliaji. Kama tungelima mpunga kwa kutumia kilimo cha kisasa, kutumia mbegu nzuri, kutumia mbolea, ku control magugu vizuri, uzalishaji kwenye mashamba yetu ungefikia tani 8 kwenye hekta moja. Lakini uzalishaji wetu kwenye kilimo hiki cha umwagiliaji ni tani 1,500, na tunalima mara moja tu kwa mwaka kama vile kwenye mashamba ya kawaida yanayongojea mvua. Wakati katika mashamba haya ya umwagiliaji tungeweza kulima mara mbili hata mara tatu kwa mwaka, kutegemeana na mbegu ambayo tungeweza kuchagua. Na kwa kuwafundisha wakulima, kwa kuwekeza katika kuwafundisha wakulima, Tungeweza kupata kwenye bajeti yetu mpaka dola bilioni 5 mpaka bilioni 10 kwa mwaka kutokana na mauzo ya mpunga kwa nchi za jirani zinazotuzunguka. Kwa hivi hebu tuweke nguvu kidogo kuwafundisha wakulima na ituletee mchango huu mkubwa ambao unaweza kupatikana. Jambo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, uwekezaji katika utafiti wa kilimo ni mdogo sana. Literally hakuna uwekezaji kabisa. Na bahati mbaya mwaka jana mwishoni kuna mhandisi mmoja ni katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo alifuta uhandisi wote wa biotechnology na uhandisi jeni. Nadhani alikuwa amechanganya uhandisi jeni na uhandisi wa mabomba na mambo mengine. Kwa sababu umeona mwaka huu nusu ya nchi imepata mvua za masika kuanzia mwisho wa mwezi Mei. Na mvua hizi kwa mazao tulionayo tunategemea mvua mwezi Februari. Sasa kama hatufanyi uhandisi jeni, tunategemea nini hapo kesho wakati mabadiliko makubwa haya ya tabia nchi yakitukumba? Yako mazao ambayo tunayapanda kwa siku hizi kiaibu kabisa. Kwa mfano, kwa nini tunatumia mbegu ya hovyo ya pamba wakati ambapo nchi zote duniani zinatumia BT cotton, na sisi wenyewe tunavaa nguo wote hapa za BT cotton, lakini tunakataza wakulima wetu wasitumie BT cotton, wakaongeza uzalishaji mara tatu, wakazalisha pamba yenye nyuzi ndefu, wakapunguza kupuliza dawa mara tatu, badala ya kupuliza mara saba wakapiga mara tatu, mara nne, wakapunguza na wadudu ambao wanakula pamba. Halafu na tukaruhusu pamba iweze kupandwa nchi nzima kuanzia Chunya mpaka Lindi. Tunafanya hivyo, tumepiga marufuku kusini kote huko, kwa sababu pamba tunayopanda hapa nchini tunawalazimisha wananchi wanapanda kapamba kale kanazalisha kilo 300 za pamba kwa hekta. Kwa hivi ni muhimu sana tutoke pale tulipofika, maana pale nyuma tulikuwa tunaruhusu utafiti wa uhandisi jeni, tunaruhusu watu wa testi mazao ya uhandisi jeni kwenye controlled environment, lakini sasa tumepiga marufuku kabisa. Maabara zetu zilikuwa ndio nzuri kupita zote Afrika nzima, zote tumefunga, na wataalamu wetu waliokuwa wazuri kupita Afrika nzima tumewasambaza kila mahali, wako frustrated. Mimi nadhani turudi pale tulipotoka, tufanye utafiti, maana wananchi wetu kama wa Bukoba wasingeacha kula ndizi wakageukia ugali kama tungekuwa tuna testi mazao haya ya uhandisi jeni. Katika ugonjwa wa mnyauko, wanasayansi wetu waligundua kwamba ukiondoa jini ile ambayo ina udhaifu na virusi ya mnyauko, ukaweka jini ya pilipili hoho, ndizi zinakuwa ambazo hazina mnyauko. Sasa pilipili hoho tunapika wakati tunapika matoke, sasa kama tukiiweka kwenye mgomba ina shida gani? Kwa hivi ni lazima tubadilike, na ni lazima tubadilike na tuende pamoja na dunia. Huwezi kuwa unavaa nguo za BT cotton alafu unawazuia wakulima wako wasikuze BT cotton, wakati Kenya wanakuza BT cotton, Uganda wanakuza, Sudani wanakuza, Egypt wanakuza, Mauritania, Nigeria, wote wanakuza, na nchi zingine zote duniani zinakuza. Sasa ukisema hii BT cotton ni mbaya, sasa uzuri wake ungekuwa nini? Kwa sababu nguo ulizovaa ni za BT cotton.
Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa nataka nishauri serikali, hili ni serikali, kwamba ifikirie upya marufuku yaliyopigwa katika utafiti wa uhandisi jeni. Mheshimiwa Naibu Spika, mwisho nilikuwa nataka nipige tena debe juu ya maabara.
Kengele ya pili ya Mheshimiwa. Kengele ya pili Mheshimiwa Magenge. Mheshimiwa Richard.